Ndugu yangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi watu wa Mombasa tuwasalimiana uliwe eswe. Ukiwa kiume unaitikia weswe, ukiwa kike unaitikia uliwe, na jioni haitofika.
Nisaidie nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, nimekufikishia fursa, fursa imekuja nyumbani kwako. Wewe ni mwanaume mwenzangu, napenda nikushirikishe na fursa. Sawa, kwa sababu huwezi jua bwana. Sisi tunaitwa Mpimbwe Gereji, ni wauzaji na wasambazaji wa dawa mbalimbali ikiwemo za nguvu za kiume, yani mambo yetu, ikiwemo na dawa nyingine nyingi tu. Dawa hizi hazitokei hapa nchini. Najua umekutana na makanjanja wengi ima watapeli. Sisi kampuni yetu imetokea Mongolia, imetokea pia Hispania na imetokea pia kampuni mbalimbali kama vile Yemen. Huyu hapa ni meneja wetu anaitwa Kim Si-yeon. Ni Mkorea, ni kadada kakikolea. Usishangae mdada mdogo but she has money, ana pesa kweli za maana. Sawa, anaitwa Kim Si-yeon. Ametupatia dawa mbalimbali ambazo Waafrika tunazidharau, Mwafrika unazichukulia poa. Tuna dawa za saratani.
Habari.
Salama, tunasalimiana uliwe, sio ujue tuamini sana Waafrika. Hiyo habari imeletwa na Waarabu. Kwa kidogo napenda salamu zetu za Afrika. Huyu dada alikuwa na saratani.
Anauza dawa na huyu ndo meneja wao.
Meneja wetu anaitwa Kim Seo-yeon. Anatokea Korea. Baba yake ni Myemeni, mama yake ni Mthailand. Yeah.
Kwa hiyo ndo wakati anaumwa.
Anaumwa saratani, alipata saratani.
Huyu dada.
Akawa hana amani, dada akakosa amani. Ndo hapa alipopona akasema asante daktari, nimepona saratani. Ndo akanitumiaga hii picha.
Hapa wakati amepona.
Hapo wakati amepona, umeona wewe umeanza kunielewa. Hapa ni binti akiwa amepona, akanitumia shukrani. Nakumbuka aliniagizia mbuzi aina ya beberu kwa ajili ya kunishukuru. Lakini si hivyo tu, tuna dawa kwa ajili ya mambo yetu. Wanaume, unajua kuna muda mambo yanakuwa haendi vizuri. Hii inaitwa kiboko ya kibamia. Na huyu ni mmoja ya watu ambao waliweza kutuamini tukapatia dawa na ikamsaidia.
Huyo alikuwa na kibamia.
Alikuja akanishukuru akasema
Kwa hiyo huyu kaka alikuwa
ilikuwa ndogo hadi akasema kaka daktari, hebu nipunguzie saizi. Nikamletea pete nilizichukua Indonesia. Themanini kidogo ni mzuri, lakini pia hii hapa ilikuwa ni wanandoa, walikuwa hawapati furaha ya ndoa. Kisha
Kwa hiyo ni wana wawili, kumbe walikuwa ni wapenzi.
watu tofauti, watu tofauti. Mimi nina wateja ambao wananitumia picha, wao wenyewe wanapiga wananitumia.
Kwa hiyo hawa wanandoa walikuwa na shida gani hao?
Wanandoa Walikuwa baba alikuwa hapati heshima ya ndoa, hawezi kurudia. Kwa hiyo kidogo nikasambaza sambaza dawa, nishukuru.
Dawa zako kali.
Ni hatari. Na hii hapa ni kwa wale ambao ni mwanaume anarukaruka, dawa ya king'ang'a.
Kwa hiyo yani huyu sijaelewa bado, yani
King'ang'a hao hapa ni ndoa nyingine, hao wapo Ujerumani, ni marafiki zangu sana. Nauzaga pia kuku, ni wanapenda sana kuku kutafuna.
hao ni watu wengine.
Tofauti.
Kwa hiyo hapa samani.
Nishakusamehe bwana, ni kawaida mwanadamu kukosea.
Sawa.
Na
Huyu kaka ni king'asti au ni yani sielewa.
yani alikuwa ni mtu anarukaruka, alimwacha huyu mimba, ilikuwa ni single mother. Akasema hana dawa, shangazi yake huyu akamleta kwangu. Sawa, ndo nikawapatia dawa.
Sawa.
Kwa hiyo hadi saizi unaambiwa ni moto, wananishukuru mpaka leo. Hii na hii sio kwa wanawake tu, hata wanaume kama wanataka mwanamke akugande ile kama ruba, yani awe chizi chizi mapenzi, yani inawezekana.
Kwa hiyo brother, wewe uone kama huyu ni huyu shot.
Nani?
Yaani picha yangu unaniletea mimi alafu unataka unidanganye mimi ninunue dawa zako za uongo.
Kwamba
Hivi
kwa ndugu yangu ulikuwa unaumwa saratani.
kaka,
Mbona
Kwa hiyo mwanangu wewe uone hata kama mimi ni huyu nini hapa mwamba yani uone.
yani umeenda kuchukua picha za yani,
Yaani umedownload kwenye page zetu nini huyo tudanganya kwamba jamaa alikuwa kibamia.
kwa hiyo wewe umewapiga watu wangapi?
Kwa hiyo umeniona mimi nikiwa kibamia.
yaani hizi picha mtone aise basi
Hasa wewe kaka, nikuulize swali. Wewe na afya yako hii, uvivu tu wa kwenda kuchambua odds, kweli huoni aibu?
na
Mtu mzima wewe kweli?
ila ujue maneno yanaingia.
Sio maneno yanaingia, ninachokwambia kina maana. Kwa hiyo wewe huoni kama ni sisi hapa, huoni?
Huyu ni wewe kweli bwana, eti kaka sasa ni yeye.
Sasa kwa nini unakuja kutudanganya hapa?
Kwa hiyo Kimsomo. Kwa hiyo na huyu ni watu wawili tofauti.
Basi hapa ndo wameponichanganya. Basi
Ukiacha uvivu kaka yangu, ukibeti na Paripesa, haya yote hautodhalilika.
Mimi mbona mimi na beti na Paripesa, sasa tu matumizi yangu ndo mabaya. Na beti kabisa pale na Paripesa wanasema shinda kuliko jana, wanaweka pale promo code naandika AzaBoi, sijui ni shetani.
Sasa kwa nini unakuja kudanganya wananchi?
Sasa kama huyo tutapeli mwanangu, yani kirahisi.
Aise.
Lakini nafikiri kwa sababu huyu ametumia picha zetu kufanyia udanganyifu na wakawa amepiga sana hela.
Tumpe zawadi.
Mimi nafikiri kuna sehemu tuende naye.
Ah, jamani.
Wewe.
Nini sasa?
Hapa
Hii si picha wewe unaona watu wangapi umenanili?
Anataka akakuonyesha kibamia chake. Umesema wewe unajua
Wewe unajua kibamia? Eh?
Sitaki kuona kweli.
Kwa nini Kwa
Naona aibu, siwezi kuona.
Kwa nini uone aibu?
nini sasa utumie picha?
Niache kweli, naomba mniruhusu jamani.
Wewe kwa nini utumie picha zetu? Sasa
Cheki alivyo na huruma.
Ili kwa nini huruma wewe?
Okay, sawa, huruma. Niruhusu niondoke.
Hakuna kuondoka, tukamuonyeshe.
Hii ni maajabu.
Kweli, hapana. Jamani, mbona mnakuwa masela jau?
Twende ndugu yangu. Twende.
Jamani, tunaonyesha mna upendo.
Oya wauni ni wape stori ya asali.